Naelewa this may be very hard for you to believe, but this is actually happening. Yani inatokea kwenye dunia hii hii, karne hii hii, wakati wewe upo nyumbani kwako unakula ugali fresh. Unakumbuka ile story nilikwambia kuhusu maandamano yanayoendelea Iran na ambavyo Trump amesema waandamanaji wasiguswe, wakiguswa ataenda kuivamia Iran. Aha, in case umepitwa sasa. Kwanza Iran iliwagusa waandamanaji, iliwagusa kwa staili ambayo naweza nikasema ni ya kebehi na kejeli. Waandamanaji waliuliwa na walipouliwa wakawekwa kwenye mabegi meusi ya kuhifadhia maiti, alafu wakamwagwa barabarani. Yani like mtu amewekwa pale pale alipokuwa alikuwa anaandamania, alipopigiwa risasi ndo hapo pale alipolazwa. Alafu asubuhi watu wakatangaziwa kila mmoja akatafute mwili wa ndugu yake. Si unanielewa? Kwa hiyo unafika pale una search we, unaangalia maiti kadhaa mpaka uje uipate ya ndugu yako. Sijui kama utakuwa sawa sawa kichwani by the time unampata huyo ndugu yako. Alafu ambao walichelewa kufika sasa kukusanya maiti za ndugu zao, maiti zile zikachukuliwa huko zilipopelekwa. Nasikia unatakiwa ulipe hela ndefu ndo upewe mwili wa ndugu yako. Sasa that one aside, hapo ni kwamba tu Iran ikafanya ilichosema itafanya, ambayo ni ipi? Kuattack waandamanaji. Sasa waandamanaji walivyoshambuliwa, si ndo Donald Trump ulikuwa ndo muda wake sasa wa kutimiza ahadi ambayo alisema kwamba kama waandamanaji wataguswa na serikali ya Iran, basi yeye ataenda kuivamia Iran. Wacha sasa nikwambie kwa nini mpaka saizi hajaenda kuivamia Iran. Wakati Trump anasema ataenda kuivamia Iran, naomba urejee ile video. Pia nilikwambia alitangaza kuzivamia nchi zingine ikiwemo Greenland ambacho ni kisiwa kilichopo chini ya Denmark. Kwa hiyo akasema ataivamia Greenland, ataichukua kwa sababu Greenland ipo karibu na Russia. Kwa hiyo anasema anaona yeye asipoitawala Greenland, Russia wataitawala. Kwa hiyo Denmark wakalalamika, lakini akasema yeye hajali. NATO wakamwambia kwamba huwezi kuvamia nchi ambayo ni ally wako uko nayo kwenye taasisi moja. Akasema yuko tayari kuivunja hata NATO yenyewe, ila kwanza ataivamia Greenland. Kwa hiyo Denmark ilivyoona imehangaika kwa marais ambao wapo karibu kama kina Emmanuel Macron, kama yule PM Giorgia Meloni wa Italia kumshawishi Donald Trump. Donald Trump akang'ang'ania na akatoa tamko ya kwamba hakuna sheria yoyote ya kimataifa wala sheria ya dini yoyote itakayomfanya yeye aache kufanya analolitaka zaidi ya akili yake mwenyewe. Si unaelewa kauli hiyo? Kwamba yeye hana chochote hapa duniani kitakachomstop. So wacha nikujulishe, Denmark ilivyoona kwamba imehangaika, usikie. Aha. Denmark sasa kupitia taasisi yake ya kiintelijensia na usalama wa taifa DDIS ikafanya upelelezi, ikawatumia Iran taarifa. Taarifa hiyo inahusu nini? Kwanza imewapa Iran videos za watu ambao walikuwa wanaanzisha kuchoma moto majengo yaliyokuwa yanachomwa muda wa maandamano. Alafu imewapa locations za hao watu, yani hao watu wamefikia nyumba zipi, wakimaliza kuandamana wanalalaga wapi, si unanielewa? Alafu imewapa majina ya hao watu. Kubwa zaidi, Denmark ikaambatanisha na uraia na kazi za hao watu, ambapo hao watu wamebainika kuwa ni maafisa wa Mossad. Mossad ni taasisi ya kiintelijensia na usalama wa taifa ya Israel. Kwa hiyo kumbe ndani ya yale maandamano kulikuwa na watu 21 ambao ni wanajeshi wa Israel, ambao ndio ambao walikuwa wanaongoza maandamano, ndio ambao wanaanzisha kuchoma moto, ndio ambao wameshika zile silaha wanaua raia wa Iran wakiwa wamevaa mavazi ya mapolisi. Najua inakukumbusha kitu. Najua inafanana. Tuendelee. Kwa hivyo Iran chap kwa haraka walipopewa taarifa wameenda kuwadaka wale watu wote 21, wakawaweka eneo moja, wakakamata na waandamanaji wengine ambao wale watu 21 walikuwa wanatumia kwa train au wengine. Kwa hiyo jumla ikawa ina watu kama 800 au zaidi ya 800. Alafu Iran ikatoa taarifa kwamba kesho tutanyonga waandamanaji wote tuliowakamata, watanyongwa hadharani. Kwa hiyo utaangalia kwenye television ya taifa na unayeweza kuhudhuria ukahudhuria, ukaangalia wahaini wanavyonyongwa. Huku ikawarekodi Wale maafisa wa Mossad 21 ikawatumia Israel, kwa sababu hapo Trump ndo ashatangaza kwamba waandamanaji wameuliwa, kwao naenda kuivamia Iran. Yeye anajiandaa kwenda kuivamia Iran. Iran wamerekodi video za wale maaskari waliowakamata wa Israel, imewatumia Israel. Israel walichokifanya, wamempigia simu Donald Trump. Donald Trump kaabort mission ya kwenda kuivamia Iran. Sasa Israeli inahusiana nini na US? Kama hauskip vipindi utakuwa unajua, lakini hapa kwanza, master of the match ni Denmark, mtumbadi.